Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika kaimati nzuri sana na ni tamu sana. Kaimati za kutia maziwa juu mazito ama maziwa ya condensed milk. Kama we hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usipitwe na neno laandikwa subscribe hapo. Itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Na kama utakuwa umependa, please usiache kulike video hiyo. Kwa matayarisho nimetumia unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, nimetumia maziwa ya unga kijiko kimoja, unga wa cornflour kijiko kimoja, hamira kijiko kimoja, sukari kijiko kimoja. Tutatumia vile vile na tui la nazi kikombe nusu, yani nusu kikombe. Tutaanza kutia sukari, tutaweka na hamira, halafu tutachukua lile tui, tutaanza kuchanganya kidogo kidogo hapo ili hamira yetu ipate kujiumua vizuri. Utaiacha kama dakika 2, itakuwa imevimba kama hivyo. Utaendelea kutia na vitu vingine vyote vilivyobakia hapo nilivyovitaja, huku ukiendelea kutia na ile tui la nazi kidogo kidogo. Kaimati hizi wapenzi ni nzuri sana na ni tamu sana kwa sababu zimekolea vitu kama nilivyokuambia hapo. Si lazima kutumia vitu vyote nilivyovitaja mimi hapo, lakini kama utakuwa navyo basi utapata kaimati nzuri na ni tamu sana. Utauchanganya unga wako kidogo kidogo, halafu nimetumia na maji nusu na robo ya kikombe. Nimetia maji kidogo kidogo hapo nikachanganya kama hivyo unavyoona. Utaupiga vizuri unga wako kama hivyo ninavyopiga mimi hapo. Kwa sababu hizi kaimati zataka uzipige sana ndio utapata kaimati nzuri na laini na zitakuwa nzuri sana kaimati zako. Basi utakapokuwa unga umeupiga vizuri wa kutosha kama hivyo, utakuwa kama hivyo unavyoona. Ukiushika tu unajiachia na hauna madonge madonge, na ukizidisha maji sana hapo pia kaimati inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo utaufunika baada ya nusu saa, unga wetu utakuwa kama hivyo umeshaumuka. Kwa hiyo tutaanza kuchoma kaimati zetu. Angalia namna ninavyochoma. Utatafuta kijiko chako ambacho kitakufaa mwenyewe katika kuchoma, utachova kwenye mafuta, halafu utakata vidonge vidogo vidogo. Utaweka katika mkono wako kama hivyo. Tizama mimi nafanya hapo. Hazina kazi, ni rahisi sana kufanya. Vipi Ramadhani hii ipitwe wewe usile kaimati nzuri kama hizi? Jaribu kupika kaimati kama hizi nilizofanya mimi, basi wewe kila siku utazipenda kaimati zako kuzipika, kwa sababu umezikoleza vile vitu nilivyovitaja hapo. Kwa hiyo utakuwa unazitia kaimati zako zote, utazifanya hivyo hivyo mpaka utamaliza. Na moto utaweka medium, usiweke moto mkali sana, zitakuwa haziivi vizuri. Kwa hiyo utazichanganya kama hivyo, utazipika mpaka zitakuwa kama hivi unavyoziona mimi za kwangu. Zote zimekuwa design moja kama hiyo, mashallah. Na nimemaliza zote, kikombe kimoja na nusu, kaimati zangu zote ndo hizo hapo. Kwa hiyo mimi sikutia shira, nimetumia haya maziwa kwa sababu walaji wangu wamependa kaimati za namna hii. Ni nzuri sana na ni tamu sana kaimati zake. Basi asanteni sana. Kama we hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usipitwe na hilo neno lililoandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Shukran.